Ikawa miongoni mwa kaunti zinazoongoza kwa idadi ya mabango ya waganga ambayo yanatumika kutangaza huduma wanazotoa. Wakati mmoja serikali ya kaunti ya Mombasa iliyaondoa na kupiga marufuku kutundikwa kwa mabango hayo, ila kwa sasa yamerejea tena kwa kasi mno. Tobias Chanji anadadisi ikiwa kweli mabango hayo huwafaa watu.
Baada ya matembezi ya kila dakika 5 hivi, huwezi kosa kuona bango lililotundikwa katika kizingiti cha umeme. Kabla ya kuwazungumzia maandishi, tukataka kujua iwapo waweza mtembelea mganga.
Mimi sijuangi mambo ya waganga, mimi ni Mkristo kabisa kabisa. Lakini shida zile niko nazo ni mingi sana, sijui imetokelezea wapi. Nilikuwa nashona hizi viti, lakini saa hii sinanunuliwa, ni mimi nazipeleka. Mganga wangu naenda kuomba, ninajua ni Mungu. Siendi kwa waganga kabisa kabisa.
Kutokea jinsi watakavyonogesha penzi lako hadi watakavyokufanya tajiri na hata kukatiza kesi yako sugu mahakamani. Matangazo haya yameandikwa kwa njia ya kukuvutia, lakini kuna ukweli.
Mimi husikia tu, lakini I'm normally less concerned about it, kwa sababu hakuna kitu itanisaidia. Ni waongo hawa watu, hakuna kitu wanasaidia. Mtu atakusaidia vipi na yeye ako na shida mingi, hata kwake hana nyumba, hana kitanda, watoto hajasomesha, na anasema anataka kukusaidia. Atakusaidia vipi? Sio ni uongo. Anataka tu pesa, anataka tu pesa kutoka kwako. Na ndio unaona hizo pesa huwa haziwasaidii, maana wanadanganya watu, wanalaghai watu.
Ziko mengi kabisa kabisa kabisa, kila mahali ukiangalia ziko, lakini imenisumbua akili sababu nashangaa ukitaka kunisaidia na wewe hujajisaidia unamaanisha nini?
Kulingana mimi naweza kuambia yuko mganga na kuna bakbara wale malanguzi tu ndio kupiga Kiswahili bwana hivi na hivi. Mimi na watu wanauza mpaka nyumba totodili sio, lakini ukiangalia cheti nini za serikali na mtu akanunua baadaye akaambiwa sio yako ya serikali, tupe muhuri wa serikali. Uongo.
Kunao wanaosema kuwa wakati mwingine gangaganga hizi hufanya kazi haswa kwa kuwashikanisha wanaoshiriki mapenzi ya nje ya ndoa.
Kuna zile nini tego za wachawi zile, suna zijua zile tego. Huwa zile mtu kama unamwona bibi yako ni mbaya, ukichukua ile kitu ya mganga, ukichukua ukiweka kwa nini kwa kitanda, huwa inakuwa kweli. Tego inashika mwanamke na mwanaume nawe pia unatakikana usishike mtu mwingine ambaye si bibi yako.
Mke na mwanamume wako juu kwa juu, kitu hakitoki mpaka yule mwanamume aje atoe idhini sasa.
Lakini hata baada ya serikali kupiga marufuku, waganga hao wamekuja na mbinu mpya ya kutundika kileleni mwa vizingiti. Hili halijawazuia wakazi wengine kuendelea kusoma na hata kulaghaiwa.
Mahali nilienda nilipata nikakibanda kidogo, alafu anataka nini nijenge ghorofa mahali. Nikaona hapana. Kwa nini yeye ako kwa kibanda na mimi niko kwa ghorofa? Hapana, nilitoka mbio.
Hiyo kwa mganga, hiyo siku sasa sijui, lakini nimeenda sasa kwenda kule kwa mganga nikafanywa zile huduma zote zikakwisha. Zile zangu nilikuwa natarajia ni hizo.
Lililo wazi ni kuwa mabango haya yameanza kuwaudhi wengi na wanataka yaondolewe mara moja.
Mimi ninayakataa kabisa, maana si mazuri. Ninasema inatakana iondolewe. Unajua, kwa njia ingine inatangaza, it is promoting mambo ya, inaonyesha venye watu ni hawampendi Mungu, hawamchi Mungu.
Ni maoni kadha wa kadha tu kuhusiana na kutundikwa kwa matangazo haya, lakini uamuzi wa kuwatembelea wahusika utasalia na mtu binafsi. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Haya, mtazamaji, sisi tuendelea kumwamini Mungu na kumtumainia yeye.